Kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, leo tumekuja na historia ya rais wa awamu ya tatu, rais wetu Benjamin William Mkapa, ambaye kifo chake kilitokea jana usiku Dar es Salaam pindi alipokuwa akifanyiwa matibabu hospitalini. Mpenzi msikilizaji, rais wetu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alizaliwa Masasi mkoani Mtwara tarehe 12 Novemba mwaka 1938. Pia aliweza kusoma shule yake ya msingi Nanda na alihitimu elimu ya sekondari shule ya Pugu Dar es Salaam. Mwaka 1982 alipata digrii ya lugha ya Kiingereza kutoka chuo cha Makerere nchini Uganda na mnamo mwaka 1983 alipata shahada ya udhamiri katika masuala ya kitaifa kutoka chuo kikuu cha Columbia nchini Marekani. Hayati Rais Mkapa alianza kazi akiwa afisa tawala serikalini na kati ya mwaka 1986 hadi 1976 alikuwa afisa katika Wizara ya Mambo ya Nje. Mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alikuwa mbunge wa jimbo la Nanyumbu mkoani Mtwara na mwaka 1977 hadi mwaka 1995 waziri wa mambo ya nje, waziri wa habari na utangazaji na waziri wa sayansi na teknolojia na elimu ya juu. Hayati Rais mstaafu Benjamin William Mkapa aliongoza serikali ya awamu ya tatu kuanzia Oktoba mwaka 1995 hadi Novemba mwaka 2005. Alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa chini ya mfumo wa vyama vingi tangu kuanzisha kwake mwaka 1992. Hayati Rais Benjamin Mkapa alifanikisha kuunda kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania yaani TRA, Wakala wa Barabara Tanzania yaani TANROADS, taasisi na mifuko ya kuinua wananchi MKUTA na MKURABITA. Hayati Rais Benjamin Mkapa amefariki akiwa na umri wa miaka 81. Mungu amlaze mahali pema peponi.